Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako. Mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi miwili. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
E bwana, kama ambavyo tumesikia au kama ambavyo hujasikia, basi acha nikusikilizishe au nikujuze juu ya kile ambacho kimetokea katika uga wa michezo. Shtaka la Simba kujibiwa haraka kabla hata jua halijazama. Kumbukwe kesi ilikuwa tayari ishafika kwenye level nyingine, lakini ni kwamba tu kesi ambayo Simba Sports Club alikuwa anairipoti ni tofauti kabisa na aliyeenda kumshtaki. Simba alipaswa kumripoti au kumshtaki TFF, sio Young Africans, kwa sababu msajili wa wachezaji kwa maana ya ugeni au wenyeji ni TFF na sio Young Africans. Swala nalozungumzia hapa ni la Damaro Camara ambaye Simba walihitaji ufafanuzi juu ya usajili wake. Wakauliza, je, yule ni Mtanzania kweli au tunapigwa changala macho? Kumbuka sasa hivi propaganda ni nyingi ili watu wapewe ubingwa wa mezani. Sasa ni jambo ambalo kimsingi usipokuwa macho linaweza likakupalia. Sasa kabla ya kuendelea, ni kupe ushuhuda kidogo ambao umetokea, ikiwa imepostiwa National ID kwamba kitambulisho cha taifa cha Damaro Camara. Kabla ya kuendelea, kinasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, The United Republic of Tanzania, kitambulisho cha uraia National ID, yani kimeandikwa kwa Kiingereza na kwa Kiswahili ikiwa imetafsiriwa. ID number 121 79 00 01 00, ambapo jina kamili ni Mohamed Damaro Camara ambaye amezaliwa tarehe 21 mwezi wa 4 mwaka 1998, jinsia ya kiume, lakini eneo alilozaliwa ni Bugando, Mwanza. Tarehe ya kuomba ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 4 2023 na tarehe ya kuexpire kitambulisho chake ni tarehe 10 mwezi wa 4 2033, na namba yake ya NIDA ni ile ile 1998 04 21 12 17 90 00 10 0 0. Ukitaka kuthibitisha QR code hiyo hapo utamaliza. Sasa hii ni uthibitisho kwamba Damaro Camara sio mamluki bali ni mchezaji halali wa klabu ya The Green Yellow Army Dar es Salaam Young Africans. Sasa haina haja tena ya Simba kuendelea na kesi yao kwa sababu tayari huu ni ushahidi tosha kutoka bodi na ni ushahidi ambao unathibitisha kwanza, migration watakuwa wamethibitisha, lakini pia shirikisho la mpira nao wamethibitisha. Kinachoenda kutokea ni nini? Ni kwamba ni maamuzi ya Young Africans kukata rufaa kwa kufanyiwa uchafuzi au wabakie pale pale, kwa sababu alichokifanya Simba tayari kishakuwa ni defamation, kwa maana ya kutaka kumchafua Young Africans. Kulikuwa kuna mambo mawili au matatu yanaweza kutokea, either Young Africans ashushwe daraja na apokwe alama 18 kama ambavyo iliwahi kutokea kwa Juventus msimu 2018 19 baada ya kunyang'anywa alama 18 na kushushwa mpaka nafasi ya 15. Lakini mwaka 2005 pia Juventus alipokwa ubingwa akapewa Inter Milan. Kwa hiyo inawezekana, lakini hili Young Africans wanaweza kulikwepa kwa sababu ni kikombe ambacho hakiwahusu, yani kiufupi wamekiepuka. Sasa show zinaanzia hapo hapo. Je, lengo kubwa ilikuwa ni nini? Lengo ni kwamba Simba hawafahamu, walikuwa wanahitaji uraia wa Damaro Camara au ni fitna za nje ya uwanja au ni nini? Yaani kuna maswali mengi ambayo unaweza ukajiuliza kupata majibu, lakini bado maswali yakaendelea pia kuulizwa kwamba hawa ni watani wa jadi, namna gani wanaweza kuilinda ligi, namna gani wanaweza kulindana, kwa sababu hakuna Simba bila Yanga na hakuna Yanga bila Simba. Yaani NBC kwamba kuna Simba tu anacheza lakini Yanga hayupo.
Hiyo inakuwa ni ligi gani? Kimsingi tu na sheria, kanuni, taratibu, mkitumia busara mnaweza mkafika mahali ambapo ni pazuri. E bwana, hii ni Ndani Ndani Viwandani na ni ripoti kamili za michezo na burudani. Karibu sana na asante, endelea kutufuatilia ili wa kwanza.